Kuamini kwamba Allah akilitaka jambo linakuwa, idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, isiende huko. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi kama mfalme. Allah anamkumbusha Mtume. Mtume alipohuzunika, Mtume akakumbushwa, je, sikukukuta yatima na nikakupa makazi? Kisha Allah akamwambia tena, akamwambia tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nikakukuta umepotea na nikakuongoa. Allah alimuongoa mtume wapi? Wale washirikina wa Maka walipokuwa wakiabudu masanamu, Allah alimuongoa mtume. Mtume alikuwa anaondoka, alikuwa akienda katika Jabal Hira, anajitenga peke yake. Mtume Muhammad kila siku ndio ilikuwa tabia yake mtume, anatoka nyumbani kwake, ikifika asubuhi, kama kuna kazi anaifanya, baada ya hapo anaenda kwenye Jabal Hira. Ndio kila siku mtume alikuwa akifanya hivyo. Allah alimuongoa mtume kutokana na yale machafu waliokuwa wakiyafanya wale washirikina wa Maka. Mtume aliokolewa, aliokolewa na Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa mwenye kutenda matendo machafu. Na Allah tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa taala, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nikakukuta muhitaji na nikakutosheleza. Wapi Mtume alipomuoa Bibi Khadija? Bibi Khadija alikuwa na pesa, alikuwa tajiri ndani ya ule mji wa Maka, miongoni mwa matajiri. Bibi Khadija alikuwa tajiri. Wanaume wengi wa pale Maka wengi walikuwa wakitaka kumuoa Bibi Khadija kwa ajili ya zile visenti, kwa ajili ya pesa, walikuwa wanataka wamuoe Bibi Khadija kwa visenti, kwa kuwa Bibi Khadija alikuwa na pesa. Lakini Bibi Khadija alikataa. Bibi Khadija akaolewa na Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa na umri mdogo, alikuwa na miaka 20 na ngapi? 25. Bibi Khadija alikuwa na miaka 40. Sallallahu Sallu ala Habibi Muhammad. Fikisha dawa. Sallu ala Habibi Muhammad. Na Allah tabaraka wa taala akamnasihi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi yatima usimuonee. Mtume akaambiwa asimuonee nani? Asimuonee yatima. Lakini pia akaambiwa na aombaye au aulizaye usimkaribie, na neema za Mola wako usihadithie. Mtume Muhammad akaambiwa na Allah asimuone nani? Yatima. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa mtu mwenye kuwaonea mayatima Mtume. Na sisi mtu yoyote akimwonea yatima sawasawa amemwonea Mtume Muhammad, kwa sababu ya Mtume mwenyewe alikuwa yatima. Mtume alikuwa ni yatima, alifiwa na baba yake, hajamuona baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu yoyote akimwonea yatima sawasawa amemwonea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala amesema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'ami al-miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Sadaqallahu al-azim. Allah anamwambia Mtume, araaita alladhi yukadhibu bid-din, ya Muhammad Rasulullah, hivi unamjua au unamfahamu mtu mwenye kukadhibisha dini?
Anacheza, anafurahi,